Wamefanya nini kwenye ligi kuu?
Hawa TFF hawa nini za nikasema tifua tifua, maana sio TFF bali ni TFT tifua tifua. Kwa sababu angalia milioni ya mapesa ambayo wanatupiga mpaka sasa hivi yanaitwa mwana ukome. Mimi kwa sababu nikizunguka duniani kote kwenye swala la mpira miguu sijawahi kuona faini kubwa kiasi hiki, kwa sababu ukiangalia kombe lenyewe lina thamani si milioni 80. Sasa unakwenda kumshindilia mtu milioni 100. Eti
Lakini nyie hamjafuata sheria ndio maana.
Sheria ipi? Hapo hapo kwenye sheria, na unapokwenda kutoza faini, nayo faini nayo ina kipengele chake na sheria zake na kanuni zake. Sasa watuambie hii milioni 100 ipo kipengele gani, kifungu gani? Sheria iliyotungwa mwaka 1958 ibara 38 kifungu nywi inasema mtu kama amerudi kinyume nyume faini milioni 5. Kama mtu amegoma kwenda uwanjani faini milioni 5. Mtu ambaye kamfanyia halafu mwenzie kaonyesha utovu wa nidhamu kama yule alipompiga kwata nani Pacome kule, huyo anaweza kafungiwa labda miezi 3 au mechi 3. Sasa hebu niambie.
Lakini nyinyi ni kosa la kujirudia.
Ewa. Lakini hapo hapo kwenye kosa la kujirudia, TFF wao ndio chama cha mpira miguu na viwanja vyote ambao vinachezeka ligi kuu Tanzania bara, wao ndio wanakwenda kukikagua. Baada hapo timu pinzani au timu husika ndio wanakwenda kukagua uwanja ule. Kwanza wao wenyewe hawajatafuta dawa. Kwanza wao wenyewe wajiulize ni kwa nini Toto la Mudi likienda uwanjani arudi kinyume nyume? Ni kwa nini Toto la Mudi mechi kuna basi ya mechi linakimbiaga kwenda uwanjani? Haya, tukija kwa Yanga, kwa nini Yanga anatoka nje ya uwanja anakwenda kubadilishia nguo kwenye nyumba ya jirani? Wajiulize, watafute dawa, shida ni nini, tatizo ni nini? Ndio baada hapo hivyo faini vifuatwe. Mpaka mtu anakimbia uwanja, ina maana huyu nani mpinzani au huyu mgeni ameona humu ndani kwenye kubadilishia vyumba kuna mambo fulani fulani, kuna rangi, kuna harufu ambao watu hawaielewi elewi, mambo ya ukinyemba. Na ndio maana mtu anakimbia sema kubadilishia nguo. Sasa okay.
Mmeona kuwa kuna labda sio pazuri, hewa yake sio nzuri ya Simba. Kwa nini hamjaandika barua kuipelekea bodi ya ligi?
Barua hivyo unafikia hata ukiwaandikia barua hivyo, ushawahi kusikia serikali inajua mambo ya ushirikina? Wewe niambie serikali gani inajua mambo ya ushirikina? Mambo ya tawile, mambo ya babu, serikali haijui. Kwa hata TFF wenyewe kwamba wameshindwa kuingia vyuma, tukiwaandikia barua bana, mle ndani nasikia harufu tofauti tofauti, hawezi kukuelewa.
Kwa hiyo nyie ni watu wa babu ndio maana mnajua.
Kwa sababu haiwezekani mimi nimepiga perfume kama leo ambao amenipa Zimbwe jana, mwisho siku nataka kuingia ndani nasikia harufu tofauti ya kibeberu beberu. Hivyo hiyo sehemu utaingia hiyo? Yaani mimi nimepiga perfume, nafika sehemu husika naona pananukia kibeberu beberu, wewe utaingia hapo? Huwezi kuingia. Kwa sababu mimi leo nanukia kiperfume perfume, alafu mimi naona unanukia kibeberu beberu. Why? Humu ndani siwezi kuingia. Kwa hiyo TFF hizi faini zao wameshaona huko tega uchumi. Hivi ndio nawauliza nyinyi waandishi wa habari, hasa nawauliza TFF. Hivi kati ya mtu aliyegoma kuingia uwanjani na huyo aliyebadilishia nguo nje ya uwanja, hivi nani nitakuwa pigwe faini kubwa? Huyo hana nidhamu, alioshindwa kuingiza timu. Mwaka majuzi Toto la Mudi kwa Mkapa lilikimbiaga hapo, likashindwa kuleta timu pale. Mimi yani kutoka kwa kwanza kwenda kubadilishia nguo kwa jirani, huo unaitwa ujirani mwema. Hivi kwa mfano kama ningetembea uchi wangeniona mimi chizi. Yani
Lakini ujirani mwema haupo kwenye zile sheria.
na hapo hapo kwenye sheria, na wao tuambie sheria gani, kanuni gani, kifungu gani kilichotumika kutoza mtu milioni 100. Nikiwa kama rais wa haki ya Tanzania nakemea kichu na tuambie hatutoi. Na yani hapa ameshindwa kusema tu ili kombe hatuwapi. Yani hapa anashindwa kusema. Hivi naambia kombe lina thamani bei gani? Juzi juzi kwenye mechi ile imetoka Mudi tutoa sare pale Meja Isamuhyo. Tunatoka pale pale kwenye jumba la maajabu wakatutozaga milioni 30. Tukachanga mashabiki na wanachama ndani ya dakika 15 milioni 30. Kwa hiyo hao TFF wameona kisima cha hela kipo Yanga. Yaani ndani ya dakika 15 milioni 30. Sasa hebu ngoja tupige hii 100, maana ligi kuu Tanzania bara imeisha. Hamna sehemu ya kwenda kupiga pesa sehemu nyingine zaidi ya Yanga. Kwa hiyo tuwaambie ligi imeisha na hiyo milioni 100 hatutoi. Wewe juzi tu hapa mwezi wa 3 milioni 30. Leo jana wamepiga milioni 100, ukijumlisha ndani ya mwezi mmoja milioni 130. Ukipiga na vile viadhabu vidogo vidogo huko, yani wamepiga pesa ambayo ukimbebesha punda anavunjika miguu, haiwezekani. Lazima tulikemee kwa nguvu zote. TFF wanatunyanyasa, TFF wanatuonea. Ikiwezekana kama ndio ingekuwa amri yangu, ningekuwa kama Engineer Hersi na kombe lenyewe tungemsusia. Angalau ametupiga faini milioni 100 na bado tena Mtine pamoja na Engineer Hersi bado ameitwa kwenye kamati ya maadili. Yaani hiyo milioni 100 hajalizika, bado mnawaita tena viongozi kwenye kamati ya maadili. Hebu tuambie kifungu gani unachompiga mtu milioni 100? Mtafikia hata huko kwa kina Barcelona, Real Madrid huko, New Old Trafford kote huko. Watuambie timu gani ishawahi kupigwa milioni 100? Hiyo haipo kwenye sheria. Yaani hiyo, yani ni sasa na mtu aliamka Akatamka tu milioni 100 hivi, milioni 100 unaona ndogo.
Wameita kwenye kamati ya maadili ili wakaeleze kwa nini jambo hili linajirudia mara mbili mbili.
Hatuna imani na vile vyumba vya pale nani pale, kwa sababu ukiangalia katikati hapo watu walikuwa na mama kama ndege, mara kashabikia timu hii, mara kashabikia timu, mara walianza kwa Azam, mara akaja kwa TRA, mara amekuja kwa JKT. Sasa hiyo mechi ya mwisho hiyo, kama siku ile tungesema tuingie vyumbani, siku ile mechi tulikuwa tunapoteza ile. Na ndio maana unakuta mpaka sasa kama mtu katumia miguvu migumu mpaka akamvunja Pacome, je, tungeingia kwenye vyumba? Yaani mtu katumia miguvu mpaka akamvunja Pacome pale. Je, tungeingia kwenye vyumba wachezaji wote wangezima pale? Wangesema Yanga kazima kwamba kombe sasa linaenda kwa watoto wa Mode. Kwa hiyo tuwaambie milioni 100 hatutoi. Si unaelewana sijui lolote, yaani unaambiwa kimwaga ugali sisi tunamwaga mboga. Tena ikiwezekana hata kombe lenyewe tungewasusia.
Ni nyie tu hamtoi ama na viongozi nao?
Wote nimwambia engineer sasa kutoa. Kwani wala anatoaga nani? Tunatoaga si mashabiki au una kumbukumbu? Kwa sababu zikipigwaga faini nene nene kama hizi, pana pana kama hizi, mashabiki na wanachama ndio tunachangaga hiyo pesa, tena ndani ya dakika 15 pum imeshatimia. Kwa hiyo safari hii niwaambie mashabiki na wanachama hatutoi hela. Si unaelewana sijui. Hamna kuwapa hela, washazoea, washaona kwetu sisi kama kitega uchumi, washaona bwawa la kuchota hela, la kuchota hela na ligi kuu imeisha. Kama mbwai na iwe mbwai pesa tutoi, na msimu ujao kama vipi hata ligi yenyewe tushiriki. Haya wewe niambie milioni 100. Hii ya juzi milioni 30. Kombe lina thamani ya bei gani? Yaani kipindi hiki tumelima heka kubwa lakini hakuna tulichokivuna. Pesa yote amebeba TFF. Sasa kuna faida gani hapo? Kwa hiyo tuambie TFF wanavyotoza faini wafuate sheria zake na protocol pia zifuate. Sio unakurupuka tupo kwenye kilabu cha Kangala, wewe milioni 100, milioni 100. Wewe mwenyewe mbona milioni 100 hana bali. Mimi na wasiwasi juzi juzi nimetoka kuongea kwenye milioni 30 nikamwambia hawa TFF na bodi ya ligi wanavyotoa hizi faini watoaje akiwa hapa, wanakuaga kwenye ulabu hawa. Wakishakunywa wakishakuwa kwenye mkangafu kule. Unajua ukishakunywa mkangafu lolote linakutoka tu. Milioni 100. Baadaye sasa unakuja hii kumbe nimetoa milioni 100, sasa kufuta uwezo unaona aibu. Ndio wanaiacha. Nakuaga amekunywa mkangafu. Tena hawa bodi ya ligi na TFF ingekuwa inawezekana kabla hawajafanya kile kikao chao kile wanachokutanaga sio kwenye vibaraza, sio kwenye viwambaza, sio wapi, ilitakiwa wanafanywa kwanza check up. Unaweza ukakuta fuse kichwani zimezima, au unaweza ukakuta hata wifi kichwani imezima. Kwa hiyo sasa wifi kizima, data inajiendea. Kwa hiyo hawa bodi ya ligi na TFF kichwani fuse hamna. Wewe milioni 100, wewe unaona milioni 100 ndogo.
Tumalizie na hili la leo. Watani zako leo wanacheza. Una kipi cha kuambia?
Hao watoto wa Mudi kule labda wapate mimba kule. Mgumba kapata mimba. Moja mzee mzima jama likipigika lawama kwa Mangungu, ila kwa sababu mi rais wa keki wote Tanzania wakia kule kwenye ligi kuu ameambulia patupa amebeba mimba, waambie na kikombe chao. Unaona kikombe chao cha msimu huu 2025 26 hiki ndio unaona kizuri.
Na nimeona mmeandaa jagi zuri, mmeliweka maua kwa
Ndio kombe lao. Jagi liko pale na kombe, waambie na kakombe kwa wakiliona lile jagi kule zito, waambie rais wa keki wote Tanzania amewaandalia kikombe, nitawapitisha pale Msimbazi. Mwambieni Mangungu ajiandae, ajiandae. Baba, kule mtoto mule anaenda kupigika. Hivi kweli Ibenge afungwe na wala chakalikaji wavunja kuni, pila jimbi pila kombolela aenda kafungwe na wala chakalikaji wavunja kuni. Nitwe Bobi mimi. Na mtoto muda akirudi na kombe la CRDB. Naombeni msaidie waandishi wa habari kutoa taarifa vituo vya polisi, akamatwa ahojiwe kombe kalitoa wapi? Mtoto mule bebe kombe wapi? Wakibeba kombe waambie atie moto nyumba wa Majele. Mimba tende. Yaani baada ya mechi ile ya Zanzibar ile kuisha saa inaanza saa 11 mpaka saa 12, nina bonge la songe kule nitakuwa naimba. Nana nataka kula mbakoni utamwa balesa, nana nataka kula mbakoni utamwa balesa, alamba alamba tamu.
Mimi nikushukuru.
Tamu. Bwana waambie. Au unataka nikupe na songe lingine? Nikupe.
Linatosha.
Ngoja nikupe songe lingine. Mtoto wa Mudi poleni kwa kukosa bingwa, poleni na mtu wezi, poleni tukutane msimu ujao, poleni. Bwana Yanga mabingwa mabingwa mabingwa.